Hatimaye tunaendelea kwenye episode ya 7. Unakumbuka kilichotokea basi kwenye episode ya 6 ya kwamba basi ex wa binti ndo ameibuka. Kumbuka mara ya mwisho walionana chuoni, yani tuseme shule walipokuwa high school. Binti akaulizwa, vipi huyu jamaa amekuzingua nini?
절대.
Akasema hapana jamani, mimi sio kwamba nalia, labda amenizingua, huyu ni rafiki yangu tu wa siku nyingi.
야.
어.
Unamaanisha rafiki yako sio?
아니라 반가워서.
Ni rafiki yangu kweli wa siku nyingi. Nilikuwa nimefurahi tu kumuona, ndio maana nikawa najikuta natokwa na machozi. Ah, kumbe unajuana eh?
그런 거 맞지?
Okay. Kwa hiyo umefurahi kumuona tu eh?
인사 다 나누셨으면.
Sasa si mmeshamaliza kusalimiana? Tuondoke basi.
아, 가야죠.
Oya mwanangu, chapa lapa basi.
연이 반가웠어.
Sepa. Ah, basi haina shida.
내게.
Nafikiri nimefurahi sana kukuona jioni. Tutaonana basi. Maskini ya Mungu Chumin akasepa zake.
100% 싫어.
Sasa ilibidi Johnny kuja kumpatia story shoga yake. Nakwambia mwanangu, sijui wametokea wapi. Ghafla tu nikashangaa nimezungukwa.
바람.
Yaani nakwambia sijui hata walitokea kwa wapi. Basi mabrother men siku ile walicheza kama heroes, yani walitokea tu ghafla, wakaanza kujadiliana. Lakini unadhani kwamba Incheon Go ni kweli yule atakuwa ni rafiki yake kweli?
돈 뺏기고 겠는데 에이.
Yani kwamba ni rafiki yake wa zamani au unaonaje? Au ndo wamekutana?
인천
Lakini inaonekana yule jamaa amemuita kabisa
하면 사이라.
Incheon Go kwa jina lake kabisa.
그렇다면.
Sasa kwa hiyo kama ni hivyo, kwani nyie mnawaza nini? Au labda ni ex wake? Maso alikuwa na hasira kinoma.
뭐 조민호?
Unasemaje? Mpenzi wako wa kwanza? Hey, shoga yangu.
사랑 무슨 없는
Hey, ni ex wako kumbe. Ndio, yani ilikuwa nimetokea tu kwa bahati mbaya tumekutana tu.
오늘 로맨스 역사
Lakini unataka kuniambia kwamba au mabrother meni, kwa hiyo ikawaje sasa? Hebu nielezee basi vizuri nawe shoga yangu basi.
또 무슨 개풀 뜯어먹
Sasa wewe unataka nikuelezee kitu gani yani? Mimi si nishakwambia ilivyokuwa.
보이는 여자를 오랜만에 만났어.
Lakini unajua kwamba ningoja nikwambie, hawawezi kumind tu hivi hivi bila sababu za msingi.
여자들이 여자들 자청해.
Lazima watakuwa na maana yao katika kukulinda kwao.
머릿속에 가장 먼저
Unajua mara ya kwanza kitu cha kwanza kilichonijia akilini, yani nilisikia kama vile kumepiga ngoma fulani hivi.
나를
Alafu ngoja nikwambie. Sikiliza shogangu, acha mambo mengi.
몇 년 전 얘기
Hapo nataka nikwambie tu, huwezi kujua yule kaka amekufikiriaje.
여자 내 기득권을 행사할
Ah bwana, mimi sitaki wanichunge sana.
수 있을 것 같은
Basi akamwambia haijalishi. Yaani unaambiwa aliongea na hiyo simu muda mrefu kweli kweli.
3일 내에 다시 나
Kwa hiyo sikiliza nikwambie, kwa Chomiwana atakuwa amefikiriaje sasa?
내 어깨
Basi mimi nakwambia atakupigia simu mwenyewe. Atakupigia simu mwenyewe.
얘는
Ah, hapana, haiwezekani. Hawezi kuja kunipigia simu tena bwana. Binti sasa hana uhakika juu ya mpenzi wake wa zamani, yani ex wake, kama atakuja tena kumpigia baada ya tukio lililotokea. Baadaye sasa anaangalia katika simu ikiwa basi mshikaji labda pengine atamtafuta.
연락은 무슨
Sasa mbona anipigii jamani? Anajiuliza. Incheon girl, ndio. Abe, nakuja. Sasa upande wa pili twende basi mpaka kwa Gwangsu ama Bruce Lee.
아, 근데 동생 나이가 어떻게 돼요?
Kaja kutembelewa leo. Sasa anakumbuka mambo mengi hivi ambayo yameshatokea, lakini basi hapa alipata nafasi ya kuongea na mshikaji wake. Kumbuka kashapata rafiki. Mwana akamwambia, wewe mwanangu, nishakusanukia.
비겁하게 정치를
Sasa kumbe wewe mwanangu ni mwanafunzi tu wa sekondari. Kwa nini hujawahi kuniambia? Akageuka. Basi alimtazama mshikaji hivi akamwambia, sikiliza nikwambie. Wewe kwanza, cha kwanza una nguvu fulani za giza wewe.
초능력
Nguvu za giza?
왜 내게
Na nakwambia, na tena nataka nikwambie, mimi sijui kwa nini hata ulinitafutaga
목적이 뭐야?
너의
wewe. Ulikuwa unatafuta urafiki wa kitu gani? Akamwambia, mimi nilichopenda kwako ni kahawa ulionihudumia.
그리고 한때
Alafu pia nimependa kwamba sasa tayari tumeshaanza kuwa marafiki. Basi wakati wanazungumza pale, kijana Gwangsu akamwambia, sikia, mimi wakati wote ukihitaji kahawa naweza kukutengenezea.
그 맷돌 대신 하나
Lakini nataka uniahidi kitu kimoja.
나랑 있을 때
Usije ukaja ukafanya nguvu zako za giza wakati uko na mimi. Umenisikia? Lakini sasa mshikaji akaona huyu jamaa vipi? Mbona anacheza anajifanyisha kama chizi? Kwa hiyo akawa anaenda naye kama jamaa anavyoenda.
하는 거,
Akamwambia basi haina shida. Sasa anampa mkono jamaa hataki. Kusema ukweli Bruce Lee naye ana vituko sana. Basi akawa amenyoosha kidole hivi. Akamwambia, tutafanya hivi. Na wewe fanya hivyo hivyo. Basi kijana ikabidi kunyoosha naye kidole. Sasa akashangaa, kumbe ndo staili yako si ndio eh?
아, 이런
Apoa basi wewe ndo mshikaji sasa. Akamwambia sasa kuna kitu nataka nikuulize kuhusiana na dada yako.
거였는데
Basi jamaa akamwambia sawa, hebu niulize.
뭐든
Tunakwenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya jirani, mahala ambapo basi mastaa wale wanapatikana. Hapa tunampata huyu kijana anaitwa Min. Min ndio ambaye aliachiwa mkufu na babu yake. Sasa binti anafanya usafi, lakini kijana anamkodolea macho kinoma, yani abanduki.
첫사랑은
Sasa anajiuliza, au labda pengine yule alikuwa mpenzi wake nini?
평
Yani hana uhakika. Sasa kama itakuwa ni mpenzi wake itakuwaje? Binti akawa amesikia maswali yale ambayo kijana pale anajiuliza mwenyewe.
Sasa wakati binti yuko anafanya kazi yake pale, ana mashaka kwamba labda huyu jamaa kwa nini yuko hapa? Akamuuliza labda kuna kitu nataka kuniuliza au? Kijana akajifanyisha hivyo, huwezi kufanya usafi inavyotakiwa, huwezi kusafisha vizuri. Akamwambia bado huko kwenye meza sijafuta.
정신을
Kwa nini la sasa kuna nywele nywele?
뭐 첫사
Au labda pengine ufanye kazi unamfikiria tu mpenzi wako wa kwanza. Haijulikani ni kwa nini Chan anamuuliza maswali kama haya, lakini mimi naweza kukisia tu kama kijana labda pengine ashaanza kumzimikia, au nyie mnafikiria nini jamani? Basi upande wa pili yupo DO pamoja na wengine wakawa sasa wamepanga jambo fulani.
우리 집 유일한 여자인
Akamwambia sikia, kuna kazi nyingi ambazo tunaweza kukupa, lakini sikia nikwambie, wewe ndio msichana wetu ambaye unatusaidia huku ndani. Kwa hiyo tunataka kuna kitu tusomee.
아 이거
Akamuuliza hii ni kitu gani? Akamwambia hiyo ni script ambayo mimi nahitaji mtu asome akiwa na mimi.
상대역이 좀
Sasa huyu ambaye amekaa naye kwenye kochi anaitwa DO. Ndio yule ambaye walikutana akampa ile sijui nini ile ya kuvaa wa mama wanapokuwa jikoni na nini. Pale nje pale kama mnakumbuka ilikuwa na picha hivi, afu binti baadaye akaipengea. Sasa akamwambia kile unataka nisome wapi? Mbona mimi sielewi?
쭉
Kabla unatakiwa kuanza kusoma kuanzia hapa. Sasa binti alikuwa hajaelewa. Ikabidi aanze kupitia kinachotakiwa asome. Binti anataka kupitia namna hii. Yaani script yenyewe inasema nisogelee, nikumbatie, nikisi, nibusu kila mahali, puani mpaka mdomoni. Akasema mbona mimi sielewi, sielewi, siwezi kusoma hii. Anataka kusoma lakini aibu inamshika. Sasa ni kama vile hapo DO anacho kitabu na yeye binti naye Jianyi anacho kitabu. Kwa hiyo wanatakiwa wasome mashairi ambayo yanahusisha mambo ya mapenzi na wanatakiwa wakae kuna hisia kabisa. Binti akasema hapana, mimi siwezi jamani, mimi naona itanishinda.
안에 있는 느낌을 그대로
Sasa unashindwa kitu gani? Fuata maelekezo jinsi ambavyo kitabu kinaonyesha hapo.
그 안에 있는 느낌을 잘
Yaani wewe act kama vile ndo unaongea na DO hapa, na DO naye atakuwa na act kama na yeye pia anaongea na wewe. Sasa tufanye kama ndio kamera inawashwa. Haya, stand by, action.
날 봐.
Haya, nitazame.
내 눈을 보라고.
Nitazame kwenye macho yangu. Binti akamtazama namna hii. Basi kijana akasema, unaponitazama machoni huwa najisikia amani. Ah, jamani. DO leo anafunguka hisia zake. Anamwambia binti, unaponitazama machoni huwa unajisikia amani. Unadhani ni kweli anachosema anasema kama anamaanisha au ni kile ambacho basi kinatoka katika kijitabu hiki? Hii ni kusema sasa kumbe binti ambaye pengine watu wengi wangeweza kumdharau jinsi alivyo, anaweza kubahatika kuingia katika mahusiano na mastaa kabisa. Na imagine kazi ambayo amepewa yeye ni kwenda tu kusafisha nyumba ya jirani, ambapo sasa ndipo mastaa hao wanakopatikana. Kwa hiyo ameishilia kujikuta yuko kwenye 18 za DO. Anamwambia nitazame machoni, ukinitazama najisikia amani. Hebu niambie na wewe, je, mpenzi wako anapokutazama machoni huwa unajisikia amani, au unapomtazama mpenzi wako unaona haya? Hauwezi kumtazama machoni kwa sababu unamheshimu sana. Haya basi, tutakutana katika sehemu ya comment. Andika comment hapo, niambie wewe unaitwa nani, unaitazama hii ukiwa wapi. Inaitwa Dear X, ni sinema ya mwaka 2024. Yani ndio kwanza imeachiliwa jamani, tuna siku kama moja tu tangu imeachiliwa, na mimi sijataka isambae ipoe, nimekuletea haraka sana. Nina imani na wewe hutoniangusha, utashare kwa kadiri uwezavyo. Tukutane kwenye episodi ya 8.